Welcome back and thank you for keeping it with us. All right. Wiper Party leaders have now called for the immediate resignation of Health Cabinet Secretary Aden Duale over alleged inciting remarks directed at the Kikuyu community, demanding that President William Ruto dismiss him if he fails to step down. Speaking in Bungoma town during the launch of a new party office, Wiper officials led by Nakuru Branch Coordinator Moses Mulu stated that sacking the Cabinet Secretary would signal the administration's commitment to preserving national cohesion and peaceful coexistence. The opposition figures emphasized that government officials must be held accountable for utterances that threaten unity across ethnic lines.
So tunaenda hapo chini. Sisi tunasema hivi na tuna warn Ruto, fukuza Duale kama uko ni wewe ambaye hukuweza kumtuma. Kama uko sure si wewe ulituma Duale akaongea mambo ya matamshi kwa kabila yetu la Wakikuyu, tunataka leo tusikie barua amesimamishwa kazi. Tunajua tuko na Sifuna, kijana ya hapa Magharibi. Tunajua tuko na Bwana Riggy G kutoka pale Central. Tuko na Muturi, tuko na Martha Karua na wale wote ambao wanataka kuingia katika alternative government. Hawa wananchi wa Bungoma wanaomba jambo la kwanza. Wanataka kujua presidential candidate wa opposition ni nani. Na wanamtaka sasa. Kwa hivyo sisi tunawaambia Bwana Kalonzo Musyoka, my party leader, na kina Riggy G, muende mkae chini mtupatie presidential candidate ambao tuko na imani sisi kama watu ya Wiper hatakuwa ni His Excellency Kalonzo Musyoka.
Tunataka mkae nyuma ya Kalonzo Musyoka. Sisi kama chama cha Wiper tuna field candidates in all elective positions national. Hakuna mahali ambapo utakuwa na shida na utakuwa na nomination mzuri.
Naungana na wote wanaosema one term. Tuondoe serikali dhalimu katika uongozi, turejeshe wananchi mamlaka.
A Kisumu High Court has sentenced a 30-year-old man to death for the 2024 murder of his pregnant wife.